About life na wasanii vile si ufeel. Tuko The Blend na show ni off key. Oh, ni about life na wasanii vile si ufeel.
Show us your desire, trust us with your dream, follow our lead, believe in what we show, because this is the reality. Affordable, assured security, and a peaceful environment for a home. Mizizi Africa Homes, together building a solid foundation.
Watu mko vipi? Kibunja hapa nakwambia each and every time hatuwezi kuangusha ndani ya The Blend Entertainment, ndani ya Off Key Show. Manze leo tuko by the way, last time nilikuambia tulikuwa field na hata ulicheki na mzee anaitwa sijui Kena pale, Chris Kena pale hivi tukafanya maneno saa hii. Sasa tuko kwa ground, tuko kwa ofisi ndani ndio tujue usibandu. Ndani ya ofisi tuko na mkurugenzi mnoma, msanii, rafiki yangu wa kitambo, si mwingine Mr. CEO mwenyewe Buda Boss, karibu in the house. Ni aje? Nimesema sisemi, sisemi jina, sisemi jina, hapana, ujisemee kwa wasanii tu hapa ndani ya Mizizi wasemanga together building what?
Noma chocha. Eh? Manzi. A solid foundation.
That. Salimia watu wako pale kwa mtandao.
Vipi watu wangu? Hapa naitwa, niko na majina mbili. Naitwa George Mburu, CEO Mizizi Africa Homes Limited. Na pia niko na jina ingine ya usanii, naitwa Top G. Hiyo najua bado haijatambuliwa, but hivi karibuni tutakuwa tunafanya maneno.
Bas. Wacha na hiyo mambo ya ma CEO. Sasa tumetoka mambo ya ma CEO. So tuko Top G. Ni Top G.
Top G.
Top G. Sasa Top G ni aje?
Fiti, fiti.
Uko vyote shikilia uzito mazee.
Kabisa.
Karibu ndani ya Off Key Show.
Asante.
Hapa tunaambianga wasanii na kila mtu anakuja anajiongea. Tuna have fun, tunajibamba.
Manzi. Yeah.
Na more to that tuna encourage msee.
Ni kweli.
Inabidi, si ndio?
Muhimu, muhimu.
Sasa ile kitu iko tuanza na style.
Ehe.
Kwanza shika hii.
Aha, nimeshika.
Dunga, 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 dunga huko.
Nidunge kwa masikio.
Lazima tujue huyu Top G anafanyaga nini Top G. Tujue kama wewe ni Top G, eh?
Ehe. Manzi.
Sasa hapo tutaweka ngoma hapo bro. Nataka uflow nayo. Word by word.
Yeah.
Mimi si judge. Mafans wetu ndio majaji pale hivi. Watasema huyu Sonko ni mnoma ama si mnoma.
No.
So bro, sijui kama uko ready, ukiwekewa director akiwa ready, utasikia kangoma hapo na huu flow na hiyo ngoma.
Noma.
Kaenda kaende.
Yakitawala si, ni fisadi, nafsi ukabila, kuuza sura taki kuuza sera, kuugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Kashifa, kashifa, society enza, mguu ya busa, amakete ya shisha, huko nasikia eko, mnachota dhamani ya mali na saizi ya kibuli. Yo, hujaibiwa juu hauna kakitu. Oh, this times, police bullet po, unaweza argue. Si, ara 40 days, 365 days later anaendelea ku up. Ni kupower. Where you lose their head they see. Bora unione tu kwa currency, sababu gari zimekuwa fine na his turbulence. Ni kabila gani na si matatu zikipitia pothole mtaani. Yani.
Nane.
Top G.
Jitama.
Niko njaa na siwezi karanga, hohe hahe shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Kara. Ohe ha he. Shagala bagala. Niko tayari kulupa magarama. Sitasimama maovu ya. Pulo pulo. Tiki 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 tiki.
Top G. Ai.
Hey.
Mazi umeweza. Ah, ameweza mazi ameweza.
Hey, thanks, thanks.
Noma. Round 2 bado. Kengine kamwisho, kengine kamwisho. Ah, umeni nice, umeni nice. Hey, hey, hey.
Noma.
Noma. Ah, shikilia mtu wangu, shikilia. Kumbe wewe ni muimbi.
Ah, mimi bana.
Hey, wa. Wacha tudungie tusikie ingine kama utaweza. Iko ready? Imeingia?
Na nyende wa ndigũkũrĩhia ũngĩmĩhota kũmĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ o ndakũhakikicĩra igana kwa igana mũndũ ũngĩ wamĩũĩ nĩ Daudi matu-inĩ nĩahũra mũhũri hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku ciĩ mbicĩ igĩkwarĩrĩria tiuga wĩ mbicĩ kwaria na Ngai na iria ĩkĩte na cia marimũ ya mũndũ ati no kĩetie busy busy rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy igĩkwarĩrĩria mĩkua nawe wĩ busy kwaria na Ngai na no hinya ũrĩre kwĩ Ngai agũconorithie.
Kwarĩra. Ise. Usiembize wakarĩra. Ukiaria na Ngai. Ah, pulo, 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 pulo. Betty Bayo, Betty Bayo, mtu wako hapo. Wacha tu, hey, ameweza ama hajaweza? Wasanii ameweza ama hajaweza? Ako fit, hey, buda, buda, buda. Top G.
Noma.
Sijaifikiri kwa unaweza flow hivyo.
Ah, nakwanga fiti.
Sijaifikiria, sijaifikiria. Mazee, mazee. Haya, number 2.
Aha.
Bado, hii ndio ya mwisho by the way. Sasa utaweka ngoma hapo. Utalead lips zangu. Nikisema kitu unasema. Hii by the way ni quiz ya 50 marks.
Yes.
Ule mzee ashaingia kwa hii show yangu. Amefikisha 30. Nataka kuona kama tutafikisha 35 ama kwa 40.
Out of 100.
Tuko sawa? Haya. Ila hata ilianza kucount. Tuko sawa?
Yeah.
Haya. Are you ready? Sawa. Ikiingia uniambie. Ngoma, uko sawa? Uko sawa? Unanisikia? Kwanza. Mizizi.
Mizizi.
Shikalia basi. Hiyo ulipata. Top G.
Top G.
Ah! Unapenda nini?
Kibunja.
Sawa. Ati unapenda nini?
Tuendelee.
Sawa, sawa. Tuendelee. Haya. Kuna kitu imeandikwa pale inaitwa exit.
Umepata 20.
Haya, sawa. Wasee, mnaona huyu jamaa aje? Wasee, mnaona huyu jamaa aje?
Ati tuende mahali?
Okay, number 2. Wasee, mnaona huyu jamaa aje?
Tunaenda mbali.
Sawa, tunaenda mbali, tunaenda mbali, tunaenda mbali. Sema muthokoi.
Muthuri.
Ah, acha nirudie hiyo. Muthokoi.
Muthori.
We, sawa. Ya nne. Aste, aste.
Aje sasa.
Aste, aste.
Harakati.
Sawa. Sawa. Kutoka chini kwenda juu.
Sema kitu.
Buda nakwambia kutoka chini kwenda juu.
Tuende juu.
At least umeshikilia hiyo, at least umepata. Ya mwisho sasa. Unapenda kukula nini?
Ati unadai kufanya nini?
Unapenda kukula nini?
Unapenda kukula nini?
Unapenda kukula nini?
Ah, basi basi. Haya, nini? Nini?
Napenda kukula githeri
Ah, sawa. Na nini?
na kuku.
Githeri na kuku. Pulo, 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 pulo. Ah. Top G ameweza, ameweza, ameweza kabisa. Hey, Buda, toa sasa. Hey.
Au wazee zote kaa zote najua nimetoa.
Ah, we. Nataka mu hizo marks ni kaa ngapi?
Mhm.
Ayo, unajua sisi majaji, tuambie.
Manzi. Mhm.
Amepita ama hajaweza? Lakini ajua ameweza. Eh, ameweza mbaya.
Ehe.
Top G, vipi?
Noma. Poa poa.
Hey, life inakupelekaje baba?
Ah, life ni fiti.
Ehe.
Tunashukuru Mungu manzi.
Yes.
Unajua tukiwa watu hii tulikuwa tuna look forward kuwa watu wakubwa.
Yeah.
At least hii tumekuwa wakubwa bana.
Umekuwa kubwa.
Yeah.
Umefanya kitu poa, umetaja watoi. Sasa kutoka Ndururumo.
Mhm.
Unajua hiyo kitu?
Hizo ulitoa wapi?
Hiyo ndururuno unaijua ni nini? Hiyo ndururuno.
Manzi manzi.
Hiyo ndururuno ni nini?
Pale ndo ilikuwa Ngaraima.
Raima. Ulianzia huko.
Huko ndo nilianzia.
Mhm.
Lakini hata sikuanzia huko.
Nimesikia umepitia hiyo sijui kuna ya tatu ama ya nne.
Ilikuwa tuseme ya tatu, lakini ndo nilimalizia.
Ulianzia ya tatu. Ulimalizia huko. Ehe. Life ilianziaje ni mtaani? Kwa
Mtaani manzee tuko watu hii.
Mkato hiyo.
Nakwambia tukigrow tulikuwa tunaishi kwa watu wakubwa.
Yeah.
Juu si tuko watu hii tulikuwa tumeachwa huko Moshadha.
Ehe.
Ocha yani.
Said gani?
Kinango.
Kinangofu.
Yeah, Kinango fu.
Wewe mtu wa waru Kinangofu.
Kwa Waru. Yeah. Kwa Waru. Sasa tulikuwa tumeachwa na shosho yangu na guka yangu.
Ehe. Yes.
Of which mimi nilikuwa natamani kwenda Nairobi bana.
Ehe.
Sasa huko maisha ilikuwa ngumu, baridi mingi, nini, waru kila siku.
Yes.
So yani nilikuwa natamani at least naweza make choice, nataka kukaa hapa na kaa hapo.
Ehe. Ah. Ehe.
So tulikuwa tunakaa huko ushago Kinango.
Yes.
Huko ndo nilianzia life. But pia ilikuwa mzuri juu tulishipiwa, shosho yangu alikuwa mtu wa church.
Eh.
Akatuingiza mambo ya church, yani spiritually tulikuwa fiti.
Yes.
Hadi sasa tukaingia huko Ndururumo tukajoin wazazi, walikuwa wanafanya biashara.
Yes. Mhm. Uko tu Bruno.
Nilikuwa class 6.
Okay.
Sasa kutoka hapo ndo naweza sema tulianza kukaa na wazazi, pia walikuwa wanafanya biashara.
Eh.
Ya, na kutoka hapo at least siwezi sema maisha ilikuwa ngumu sana.
Yes.
Kama tukuwa ocha bana. Unajua pia pale kiatu noma.
Ah, okay. Unajua huko ndio kwa that means huko Ucha ndio mizizi ilianza.
Ndio huko ndo ilianza.
Kwa hiyo mizizi toka huko ilianza kwa ground.
Ilitoka huko kwa ground.
Yaani unakuja kwa field show kama tuanze tunajua mizizi mazima au jamaa ametoka hapa.
Manzi.
Eh, so kuna ka story. Dadi ukatoka huko Ucha ukachapa nini nini ukaingia sijui Murang'a High. Ni Murang'a High ama ni wapi?
Umefanya research.
Ni research. Na huyu jamaa nimemkamata yake yote by the way.
Noma noma. Hizi vitu ulitoa wapi bana?
Acha nikwambie. Madhi, thanks madhi.
Yaani
Nimetembea. Hii na mtu mwingine sisi hapo hivyo.
kweli. Wewe ni ule msi. Wewe ni ule msi.
Nimefanya research kidogo kidogo tu.
Noma.
Ukaingia?
Saa after class 8 at least Mungu akasaidia nikapita, nikaingia Murang'a High School, Muhai pale Murang'a.
Yes. Yeah. Yes. Mohai. Yes.
Hapo ndo nikasoma from form 1 to form 4.
Yeah.
Yeah.
Ah, nice, nice. Ah, ilikuwa fiti. Jana ilikuwa nje ya high school. Kwa hiyo ulikuwa wale wasi wa maball, cheza mafunky ama mtu wa vitu kama hivi. Unajua yule mtu anaweza tuambia masaa ni mama.
Mi
Kio kimutu. Ah, ya, amenisumbua ya. Ah. But ulipita.
Sasa pale high school mimi nilikuwanga tu mtu nimetulia. Hata saa hizi watu wanasikianga mimi naimba bana wanashangaa.
Wanasema haiaji.
Mimi nilikuwa tu msee chini ya maji. Nilikuwa tu nimetulia, sikuwa na story mingi, lakini pia nilikuwa science club, kidogo kidogo music.
Yes.
Yeah, na pia ball kiasi kiasi. Yaani nilikuwa najaribu sekta kaa zote.
Yeah.
Nilikuwa najaribu hapa kule, bado tukikula tu kitabu.
Yes. Ah, iko fiti, iko fiti. Sasa nataka tu brief kidogo. Kutoka high school. Kutoka high school obvious kuna ile life ya kawaida. Kuna ile hustle ya kawaida.
Yeah.
Before tukuja hapa Mizizi, ulikuwa unaduaje? Ulikuwa na maybe umehustle mazi umetoka place kuna business ulikuwa umeweka.
Yeah. Hiyo ni story ingine.
Yes.
Juu kusema ukweli nimeingia kwa kampuni mingi sana.
Mhm.
Nikijaribu tu bado kufanya kazi.
Yes.
Vile nilitoka high school nikaingia college nikafanya accounts, na at least wazazi walikuwa na biashara pia, tulikuwa tunafanya biashara.
Ah, okay.
So hata nilianza tu college, nilisoma tu full time like kiasi, alafu nikaingia part time, nikakuwa na run biashara ya wazazi.
Aha. Yeah. Uh-huh.
Hapo pia nikapata skills za biashara, kurun biashara, lakini tukapata noma.
Ah.
Tukapata noma. Mi hata nilikuwa niko na kabiashara kangu hapo, mzee alikuwa ameniwekea na kama manage, si kangu lakini ni mimi nilikuwa na run tuseme, ya kuuza mbao.
Mm. Mhm.
Lakini tulikuwa mahali na hapo nyuma kulikuwa na kakiwanja. Sasa bazenga fulani hapo akataka kukanyakua na akakanyakua, so ikabidi si tumefurushwa bana.
Hey. Aha.
Mbao zetu zote zikachukuliwa, tukabaki ni kuanza scratch.
Wow.
Ilikuwa noma.
So business ikaisha ikaenda mka.
Ile kitu tulisalvage tu ni tumiti tumiti kiasi na tumbao twenye tulikuwa tumebaki tumepasuka, ikabidi tumehamisha tumepeleka mahali fulani tulikuwa na kakiwanja.
Aha. Yes.
Sasa hizo zikakuwa hata huwezi sema ni mbao, tukaanza kuziuza zikiwa kuni. Hiyo ilikuwa 2010.
2010.
2010, 2010 ikianza.
Eh. Okay.
2010 ikianza.
Eh.
Nikauza tule tukuni tukaisha, sasa ikakuwa hata mzee alipata pressure sana, akapata hata diabetes.
Uh-huh.
Hiyo juu iliturudisha nyuma mbali sana.
Eh. Mm. Okay.
Sasa ikabidi nianza sasa kuhustle sasa kimwanaume. Pale tayari nilikuwa nishapata wife.
Mhm.
Sasa ni kuanza life.
Wow.
Kutoka hapo sasa nimetafuta kazi, nikaanza nikiwa mudi. Nilikuwa nimesoma at least CPA nimemaliza hadi CPA 6.
Aha.
Nikaenda huko Murang'a. Nikapata ka job ka kufundisha nikiwa mwalimu wa accounts.
Mhm.
Nikafanya job mwaka moja na kitu, tena nikaingia kampuni ingine nikiwa accounts assistant, nikachapa chapa, nikasikia huko pia pressure imekuwa mingi, nikaenda ingine, ilikuwa biashara ya production, manufacturing.
Mhm.
Nikatoka hapo, nikaingia kwa bank.
Ah.
At least hapo nikaona ni kama life imekuwa fiti, lakini bado nikasikia bado.
Eh, yes. Bado.
Nikatoka hapo nikaingia real estate. Nilikuwa natamani sana real estate, nilikuwa napenda stories za mjengo. Nikaingia real estate. Sasa pale nikapata ni kama sasa nimerelax.
Mhm.
Nikaona sasa hapa nimestabilize, sasa nimefika.
Yeah.
Kidogo kidogo kukakuwa na mzozo, wale wadosi wanazozana nini nini.
Mhm.
Wakaenda hivyo waka break up. Kila mtu akaenda kivyake akaanza kampuni yake.
Yeah.
Ndo nikaanza kuona hakuna kitu permanent. Sasa pale nikaanza kuona na nilikuwa nimepata skills. Nikaanza kufikiria tu.
Mm.
Nikaanza kusema hata mimi naweza jiamini. So nikaanza tu kustrategize mdogo mdogo. Ndo nikaenda hivyo. After some time pia mimi nikajitosa.
Wow. Yeah.
Na nashukuru Mungu. Haikuwa rahisi lakini ni faith.
Si rahisi najua
Yaani ile tu nikakuwa na imani.
Mhm.
Alafu nikaambia mzee wangu akanipiga support.
Ah.
Akaniambia, si kunafanyanga, hata wewe unaweza fanya.
Naweza fanya.
Alafu at least bado katika tu ile harakati nilikuwa nimemanage. Nikihustle hustle tu at least nimejenga, so najua rent si shida.
Mm. Yeah.
At least najua tu ni food.
Mm.
Nataka tuko na watu hii, sasa tushaongeza watu hii, tuko na watu hii.
Mhm.
Najua tu ni food, kutafutia watu hii food. Na wazazi wako na wananiambia watanipea support. Wakikosa food wataenda kwa shosho yao.
Ah.
So nikaanza na nashukuru Mungu kwa umbali huu.
Wow. Umefeel aje? Sikuwa najua hivyo. Top G. Umetoka far. Hii Mizizi ndio
Sasa hii ndio
ulikaa hapo na jina Mizizi ama hii nini? Before tuingie.
hii jina Mizizi. Mizizi inamaanisha roots.
Roots.
Inamaanisha roots. Sasa ile kampuni nilikuwa ndo nikwambia ilianza tu hiyo mzozo. Niliona ni mzuri kuwa na kitu solid.
Mhm.
Yaani base ndio kitu ya maana.
Yeah.
Juu unaweza anza kitu ikuwe bigi lakini kama base haiko sawa itafall.
Mm. Itafuata bado.
Sasa mimi ndo nilikuwa kile kitu ya maana ni roots.
Mm.
Mizizi. Kama foundation iko fiti. Foundation ya kitu chochote kama ni ghorofa, kama ni nini. Kama iko deep rooted, hiyo kitu haiwezi yumba.
Mm. Yeah.
So ndo pale Mizizi. Alafu tena niko na dream, hii Mizizi itafika Afrika.
Aha.
So ndo tunacheki pale Afrika, si Kenya pekee.
Si Kenya ni Afrika ya.
Itaenda Afrika yote. So hapo ndo tunacheki Mizizi Afrika. Tena tunadili na nyumba.
Yes.
So ndo tunacheki nikakeja pale.
Kuna ka nini ya nyumba pale. Aha.
Yeah.
Okay. So ukasema ni Afrika. Hatuendi majuu.
Sasa
Tusikie US, Mizizi London.
Ni possible.
Ni possible. Ni possible.
Hakuna kitu impossible. Ni possible.
Yeah.
Lakini pia kusaturate Africa peke yake ni kibarua.
Ni kibarua, ni kibarua, ni kibarua, ni kibarua.
Ni kibarua na ni mzuri kuwa na vision fulani.
Yes.
Tena usitake kuwa kila mahali, anza at least.
Aha.
Sasa tukisaturate Africa tutafikiria, tutaita Mizizi International.
Uko utafikiria international kama vitu. Buda, nikia kwa ofisi pale nimeona matrophies zimewekwa pale kwa ofisi.
Yeah.
Ma awards, eh. Hebu tuguzie kuhusu hizo ma awards.
Nashukuru God manze juu si tuliingia kwa hii industry ya construction wakati off plan ilikuwa kitu haitaki watu hawataki kusikia, lakini nafurahia sana juu tumebuild hiyo confidence juu off plan ni ile tu concept watu wanaweza pata nyumba affordable.
Yeah.
Otherwise mtu anakupatia loan uende ujenge ama ununue kitu ready, you can be assured kuna interest unalipa pale, kuna pesa unalipa on top of the cost ya hiyo kitu.
Yeah.
Kwa hivyo off plan una need tu mshikane together building a solid foundation. So tunashikana sasa sisi Mizizi na customer wetu, tunatembea safari pamoja.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, wow. Watu tunarudi. Twende break kidogo, tuvute maji kidogo. Ni kuvuta ama ni kukunywa ama ni kumeza? Kumeza yote na Top G hapa hivi. Tukirudi tunajua Mizizi imefika wapi na wanaendeleaje. God bless.
Show us your desire, trust us with your dream, follow our lead, believe in what we show, because this is the reality. Affordable, assured security, and a peaceful environment for a home. Mizizi Africa Homes, together building a solid foundation.
Welcome tena watazamaji wetu, tumekunywa kamaji kidogo, tumepumzika, tumepunga hewa na Top G hapa hivi. Top G.
Kuvuta unyunyu.
Eh?
Naita kuvuta unyunyu.
Ufaa kuvuta unyunyu. Sawa, tumevuta unyunyu na Top G hapa ndani ya house na tuko fit na tuna flow vizuri. I think uko motivated na hope kuna kitu na get after hii show. Utaandika hizo ma comments hapo chini na tutasoma. Top G. Mizizi Homes.
Yes.
COVID iliingia na ilichapa watu sana. Wewe ilikuwa affectaje kwa hii industry?
Yes, sana. Sasa mi nafurahia by the way juu COVID ilifanya watu wa realize importance ya kuwa na nyumba. Juu ulikuwa unapata msee amepata kazi ama hata mtu anaenda retirement, lakini ufikirii kuwa na nyumba. Ile rent, watu sasa walianza kufeel pinch ya rent.
Yeah.
Ndio watu wakaanza kuona wa sasa ningekuwa na kakeja kangu, si inaweza kuwa fiti. So ndo unacheki watu wamechange mentality.
Yeah.
Initially pale tu venye ilikuja kila mtu alikuwa in panic. Kila mtu alikuwa in panic hadi sisi. Juu kama hiyo time kupitisha material ilikuwa ni shida. Lakini sisi ile kitu tuongoza kama Mizizi ni faith na hope. Hatuku give up hope. Tulijua tu tutatoboa. Na pia tunafurahia kwa sababu ile realization ilifanya watu waanze kuona wa. Na ukikuja hapa Mizizi miezi 10 una sacrifice unapata keja affordable. So kwetu ilikuwa pia advantage na disadvantage.
Yes. That is,
Advantage juu disadvantage juu tuli need kupiga magoti, kulikuwa na ile uncertainty nini nini, of which si a disadvantage juu najua kuwa by faith ni kitu ya maana.
Yeah. Ni kitu ya maana.
Yeah, so faith yetu ilikuwa ili increase, ilibidi tupige magoti zaidi. Na pia ilikuwa advantage kwa sababu watu wali realize importance ya hao.
Yeah.
Yeah.
Wow. Kuna kitu nini watu wengi hawafanyagi by the way. Hapo nasikia kuna kitu ili happen kwa makampuni mob. Kitu kama hiyo disaster imekam. Watu wamefurushwa, wameenda mtaani. Wewe watu wako wa job uliwafanyia nini? Ama umemaintainaje kampuni? Because kuna wengi wako home by the way.
Ni kweli.
Kuna hata machuo zimefungwa.
Yeah.
So
So advantage yenye Mi nilipata experience mingi sana wakati nilikuwa kwa hizo kampuni zingine.
Yes.
Na kitu moja nilijua, ukitaka kurun kampuni yako ama anything, kitu inaitwa wage bill unafaa kuiangalia sana. So mi tayari tulikuwa tumeangalia wage bill na pia tulikuwa kampuni ina come up, unaona?
Yes.
Hatukuwa na watu wengi.
Yes.
So tulikuwa tu watu wachache na pia watu wachache hatukuwa tuna wage bill kubwa. So haikuwa ngumu kuwa maintain.
Yeah.
Ile tu tulifanya tu ni hatuku grow like venye tungependa kuongeza watu.
Yes, watu wengi.
Tuli maintain wale watu tulikuwa nao, tuka maintain. Kwa sababu tu tujitume, imani ikuwe juu zaidi, tujitume. At least ile kidogo tunapata tunagawana.
Yes.
Hakuna mtu alienda home, hakuna mtu alikatiwa mshahara.
Wow.
Tuliendelea.
Na ma client. Maybe kuna wengine wanafika polisi wanasema kuna mtu ame give up, amesema ah, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Kusema ukweli, kuna client sema walikuwa potential, wenye walikuwa sha commit, hakuna mwenye ali withdraw. Lakini kuna wengine walikuwa wametuassure tunalipa, tunalipa, hata tulikuwa tumepeana offer letters, nini vitu kama hizo. Tulikuwa tunajua sasa ni kukafunga. Kwenye corona ilikuja, ulikuwa unapigia mtu anakuambia hii ni ya chakula.
Yes.
Sijui kutaendaje. So unajua huyu amepotea hivyo. Tulipoteza customer kadhaa wenye walikuwa washalipa.
Yeah.
Ile kitu ilikuwa chini kidogo maybe ni ile installment, juu huwa unalipa ya initial deposit then installment pole pole.
Pole pole.
Installment zilienda pole pole, wengine wakakuwa hawawezi kulipa, of which it was understandable.
Okay. Yes.
So juu kila mtu alikuwa anajaribu tu kusurvive, tulikuwa tunawaelewa na we are happy with the time, wakaendelea na waka catch up.
Yeah. Very true. Kuna msee anatuwatch hapa hivi. Anataka kanyumba ka affordable. Umesema ni affordable.
Affordable.
Mzizi nyumba ni affordable.
Manzi.
Abu mwambie afford.
Yeah.
Vile anaweza ka afford ama unaweza motivate aje?
Sawa sawa.
Anaweza kam kesho.
Sawa sawa, asante. Mizizi vile umesikia ni kampuni ya mwananchi wa kawaida. Mtu amepitia hustles za kawaida na si tunaelewa. Most of the customers wenye tunauzia, watu wengine walikuwa na mentality mtu ndo anunue nyumba lazima ukuwe accumulate pesa mingi. Lakini that is not the case. If at all you have the desire ya kuwa na nyumba, hiyo ni kitu ya maana. Kuja, anza na ile kidogo uko nayo, tushikane mkono, ni together building a solid foundation. Kidogo kidogo kujaza kibaba, tunapata yako kidogo, mwingine kidogo kidogo. Tukishikana watu kadhaa, watu 15, watu 20, tutaweza kununua shamba, tutaweza kudevelop pamoja. Mmoja akichelewa mwingine ako sawa, na with that ndo tunaweza kufanya hii kazi kwa pamoja. Kwa hivyo usikae mbali, we kuja, na ukilemewa katikati, saizi watu wanapewa loans na inafika mahali tunakuwa tuko na hiyo nyumba iko na title, security na kuorganize, unapewa loan na unamalizia, na ukiacha kulipa rent, ile peace of mind unapata, ndio unapata kama mimi inaweza kufanya hata usanii, kwa sababu una ile stress every end of the month, kong kong, landlord anakugongea mlango. Tutoe hiyo stress, na ukitoa hiyo stress, hata kwanza the earlier the better. Ukifanya hivyo mapema, utapata zile vitu watu hukimbilia kama magari nini nini. Ukishamaliza hii stress ya nyumba, hizi vitu zitakuja very easy na utafurahia. You will sacrifice kidogo then enjoy later.
Wow.
Yeah.
Umesikia? Mambo ni mazee, usikae kwa rent sana. Kila time kwa rent, kwa rent, kwa rent. Top G amekwambia kama hapo kwa Mizizi wanaweza kufikiaje by the way? Ama tuko wapi?
Ofisi zetu ziko hapa Westlands, opposite Sarit Center.
Yes, Lanza.
Ukifika tu Sarit Center opposite, tuko hapo, inaitwa Watamu Court. Ukikuja hapo utatupata, tutaongea, tutapanga kuenda site. Tuko na site ziko Kenyatta Road na very soon tunaenda, actually tuko na project Kangundo Road na pia Exit 13 tuko na project, kwa sababu tunataka Wakenya as many as possible tuwapatie hiyo need ya housing. Sisi hatuangalii profit, tunataka tutengeneze kitu kidogo tusaidie watu wengi. Yeah.
Umebonga.
Asante.
Sabonga hapo. Tukusikie sasa. Nataka tu umalize hii show na mtazamaji wetu, na I hope umelearn na umebambika na hii show mazee. Nataka tufungiwe na msanii wetu Top G. Kama kawaida tu smile. Hebu tusikie.
El Shaddai, kuna kitu mila minadai, ulinipenda hata kama sifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Kuna kitu minadai, Ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. He's an awesome God. Amenipa such an awesome song. Now, and I will never lonely. Amenipa such an awesome God. He's an awesome God. And I will not the world. Is a wewe. Kama si wewe ni Lord, nasikia landlord ako kwa njia anataka kodi, ni wewe uta provide. Na nina ngori moyo ni zinanijaza worry, nani ataku provide? El Shaddai, ina kitu minadai, ulinipenda hata kama sifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ana kitu minadai.
Ah, pulo, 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 pulo. Thank you so much. Our watu wetu, wakurugenzi wetu, mko fiti. Thank you so much. Na tuwaomba each and every time ingia pale The Blend Entertainment, watch, subscribe na mambo itakuwa fiti. We love you guys. God our bless.
Kabla tumalizie, ukitaka kutupigia simu, contact zetu ni 0742 112215.
Tena.
0742 112215. Social media zote platform utatupata Facebook, Instagram, Twitter, Mizizi Africa Homes Limited. Karibuni sana.
Show us your desire, trust us with your dream, follow our lead, believe in what we show, because this is the reality. Affordable, assured security, and a peaceful environment for a home. Mizizi Africa Homes, together building a solid foundation.
Ooh, ni about life na wasanii vile si ufeel. Tuko The Blend na show ni off key. Oh, ni about life na wasanii